Serikali ya Tanzania imepatiwa mkopo wa dola bilioni 1 za Marekani ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 2.2 zilizotolewa na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na IMF, imesema kuwa serikali itapewa mara moja mkopo wa dola bilioni 151.7 huku fedha nyingine zikitolewa kwa awamu ndani ya miezi 40. IMF imetoa fedha hizo ili kukabiliana na athari za kiuchumi zinazotokana na vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Katika taarifa hiyo ya IMF, fedha hizo zinaelekezwa kusaidia mageuzi katika masuala ya fedha katika sekta binafsi na uwekezaji wa umma ili kuchochea maendeleo yaliyokusudiwa. Hatua hizo za IMF zinakuja wakati ambapo uchumi wa dunia umetikiswa na vita vya Ukraine, wakati ambapo ilikuwa bado inakabiliana na athari za kiuchumi zilizosababishwa na ugonjwa wa COVID-19. Ikumbukwe kwamba mwishoni mwa mwaka jana Tanzania pia ilipewa mkopo wa dharura wa dola milioni 567 kukabiliana na athari za COVID-19, ambapo fedha hizo ziliibua miradi mbalimbali ya maendeleo ya jamii. Kama ambavyo nilikuahidi mapema kwamba nitakuwa na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba akiwa katika studio zetu pale Dodoma, na hivi sasa ninaye bila shaka na tunapatana vizuri kimawasiliano. Fedha hizi zinaelekezwa kwenye sekta ya fedha binafsi na uwekezaji wa umma. Dr. Mwigulu, mna maana gani hapa?
Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake haya ambayo amefikiwa kupata fedha hizo ambazo zinaenda kwenye sekta za uzalishaji. Na maana halisi ya fedha hizi sio tu kukabiliana na masuala yanayotokana na mzozo wa Russia na Ukraine, bali ni fedha zilizolenga kufufua uchumi kuanzia ulipopigwa na masuala ya uviko 19, yamekuja na haya ya Ukraine na Russia ambayo yamesababisha kupanda kwa gharama za maisha na kushuka kwa uzalishaji. Lakini lingine kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelielekeza na ameliwekea nguvu kubwa ni kuongeza uzalishaji ili kutengeneza ajira kwa vijana, kwa sababu huwezi ukatengeneza ajira bila kutengeneza shughuli mpya za uzalishaji wala kukuza uzalishaji na kukuza uchumi. Kwa hiyo lengo la mkakati huu ni kufufua uchumi kutokana na madhara ambayo yamekumba nchi mbalimbali hapa duniani, lakini pia na kukuza uchumi unaolenga kutengeneza ajira na kupunguza umaskini.
Kwa kiwango gani mtaona kwamba sasa pengine labda uchumi umeanza kuimarika kwa sababu vita ya Ukraine na Urusi wala si leo wala si kesho, dalili zinaonyesha wazi. Mtaenda na mtindo huu mpaka wakati gani kwa maana ya kukopa?
Swala hili kama ndo nilivyokuambia si swala la kushughulikia vita ya Urusi na Ukraine. Hili ni swala la kushughulikia uzalishaji kwenye nchi yetu. Angalia lengo la jambo hili tumeelekeza wapi? Tunaelekeza kwenye vitu ambavyo havijawahi kufanyika tangu uhuru. Mfano, tunapeleka fedha hizi kuweka schemes za umwagiliaji. Mheshimiwa Rais ameifumua upya taasisi yetu ile iliyokuwa inashughulikia na masuala ya umwagiliaji ili ifanye kazi kama TARURA. Kwa hiyo hii itakuwa kazi endelevu kwa maana ya tuwatoe wananchi kwenye kutegemea mvua na kwenye kuwa na msimu mmoja wa kulima, walime kwa umwagiliaji.
Dr. Mwigulu,
Wakishaanza kulima kwa umwagiliaji,
ni wazi kwamba kama si athari ambayo imeikumba dunia kutokana na janga la corona, lakini vile vile vita ambayo inaendelea kule Urusi na Ukraine, huwezi kuepuka kwamba kuwa ni moja ya sababu.
Nimekuelezea, lakini tatizo la kutokuwepo kwa ajira kwa vijana halijatokea baada ya Ukraine na Russia kuwa na mzozo.
Wala haijatokea baada ya Uviko. Hili ni tatizo ambalo nchi yetu iko nalo, lakini tatizo la kuwa na familia ambazo bado ziko na maisha ya umaskini haijatokea tu baada ya vita vya Ukraine. Kwa hiyo vita vya Ukraine ni sehemu mojawapo ya tatizo ambalo limejitokeza. Mambo ya Uviko 19 ni sehemu mojawapo ambayo imejitokeza, lakini dira na lengo kubwa la Mheshimiwa Rais ni kubadilisha mfumo wa shughuli za uzalishaji ili kuweza kuongeza uzalishaji, kukuza uchumi, kutengeneza ajira na kupunguza umaskini kwa wakulima wetu.
Sasa Dr. Mwigulu, katika kuimarisha huo ustawi wa jamii, ustawi wa umma na uzalishaji, serikali ilitangaza kutoa ruzuku ya bilioni 100 katika kuangalia basi, maana ukisema uzalishaji ni sekta nzima ya mafuta ndiyo ambayo inaenda kuleta visababishi katika maendeleo ya wananchi moja kwa moja.
Kama hivi sasa hivi
Mtaendelea na mtindo huu wa kutoa, kwa sababu mpaka hivi sasa bado unafuu wa moja kwa moja haujaonekana wa hiyo ruzuku ya bilioni 100?
Hii si fedha ya ruzuku kwa ajili ya mafuta. Hii inakwenda kwenye skimu za umwagiliaji, inakwenda kwenye modernization ya sekta ya mifugo, inakwenda kununua boti kwa vikundi vya uvuvi na inakwenda kwa wamachinga ili waweze kufanya shughuli za uzalishaji kwenye miundombinu na mikopo ya machinga ili waweze kufanya shughuli za uzalishaji. Upande wa ruzuku ya mafuta hiyo tunabana kwenye taratibu zetu tu za makusanyo yetu ya ndani ili kuwapa nafuu wananchi. Hauwezi ukakopa fedha kwa ajili ya ulaji, hatuwezi tukakopa fedha kwa ajili ya ruzuku. Hizo za ruzuku tunarekebisha fedha zinazokusanywa, alafu tunatoa unafuu. Hii tunaenda kuwekeza kwenye shughuli za uzalishaji na hizi scheme na zenyewe zitakuwa endelevu, zitakuwa revolving. Kwa maana hiyo scheme moja itaendelea kuongeza ukubwa wa scheme na baadaye uzalishaji wetu ukiwa hautegemei mvua, maana yake tunakokwenda hizi scheme za uzalishaji au wakulima hawa wataaminika kwenye mabenki, wataanza kuwa watu wanaoweza kukopesheka. Hata vijana wanaotoka vyuoni wataweza kufanya hizi shughuli kwa sababu zitakuwa shughuli zinazoweza kutabirika. Sasa hivi vijana wengi hawafanyi hizi shughuli kwa sababu hazitabiriki, hazina mitaji, haziaminiki kwenye mabenki, lakini pia hata ukishawekeza nguvu kubwa hauna uhakika wa kuvuna. Kwa hiyo hii ni transformation ambayo inafanyika katika sekta hizi. Ndio maana nimeanza kwa kusema maono haya ya Mheshimiwa Rais ni sahihi na yataibadilisha nchi tunakokwenda.
Asante sana Dr. Mwigulu Nchemba kushiriki pamoja nasi na tukutakie usiku mwema na majukumu mema.
Asante sana.